Yeah. Bwana, yes, my name is Kigelegele Yanga. I'm Young African support and mwanachama kabisa. So I'm very happy today to win this match. Let me say thank you, Lord, to help Mr. or our player Mr. Aziz Ki, Aziz Stefano Aziz Ki to score the goal, first goal. Tangu alivyosajiliwa na Yanga Africans kulibuka maneno mengi sana. Oh, Yanga imetumia gharama nyingi sana kumleta Aziz Stefano Kiso. Haya, amefanya nini? Maneno nyingi hapa na pale, lakini leo mtoto mdogo yake Minepi waliocheza michezo ya Yanga tushamaliza. Nunula nuno kinuna wana sababu sisi ndio Yanga. Yeah! Linang'ata. Ha, ni kweli sisi roho za kibinadamu tunazo, utu tunao, lakini Mtibwa tunaomba mtusamee, mlitupa Kibwana Shomari, mkatupa Dickson Job, mkatupa Msheli. So ni kweli binadamu tunao, lakini pointi tatu tulikuwa tunazitaka sana. Forgive us. Baada ya dakika 90 maisha yanaendelea. We are together, we are Tanzania, we are the kurareki the kurareki the utajaza nafasi zilizoachwa wazi. Sisi ndiyo soka la Tanzania. Tusameane, dakika 90 zimeisha, maisha yaendelee. Thank you. God bless my team. God bless Professor Nabi. God bless Fiston Kalala Mayele keke T linatetema kama generator. Baba Soda ya Bemba Komati Tapere Jemwa Jemapere Shaban Juma. Woo! Jingabongsi Amikina Marembe. Woo! Wamekuja kichwa kichwa, wamechezea hizo tatu. Utawasikia oh my God, nini namna gani? Ndio hivyo tumeshatetema, inawauma. Utawasikia tu Yanga kashinda, vipi Mayele?
Unamwambiaje mzungu kesho?
Mzungu atawaweza wapi pila gwaride na wewe? Yaani vitu vingine mwe mnafikiria. Kashinda wamecheza hapo na wala chips wa Kinondoni wafu wakashindwa kupata, wakatoka 2-2. Hasa kule kaenda kwa wanaume. Mguu wa shingo, mguu wa roho. Asukile ukishuka unaona hapa. Jakasa unakutana na hapa. Channel ya Zioni. Unaambiwa mzungu vipi? Let me now substitute kuna reki nje. Sisi wale tunazidi kujichimbia kileleni. Yes, believe me. Tumeshakaa kileleni kwa nafasi yetu na sisi ndio Young Africans. Love you Yanga so much. Mwah. Pointi tatu na magoli matatu. Ashiti wa mambo wa. Hey, sijasikia milio, oh, sijasikia miluzi. Aziz Ki Mayele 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 Mayele. Anakela huyo.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.